Okay. Anayesema nawe ni Bishop Robert na hii ni Idaho Boise. Tupo Amerika kwa ajili ya mission maalum ya kuhubiri Injili ili watu waweze kuokoka na kwenda mbinguni, tukifundisha kweli, waache makorokoro, waache makeup, waache wigi, wabadilike, wawe watakatifu mwili na roho, wawe tayari kwa ajili ya unyakuo wa Kristo. Jesus is around the corner. Lakini pia tunafanya huduma ya maombezi bure kwa jina la Yesu, bila maji wala mafuta. Tumeingia toka Septemba, tuko Amerika, tukianza Georgia, tumekuwa na mikutano Georgia, hatimaye tukaja Texas Dallas, tukawa na mikutano pia. Baadaye tukaenda Ohio, kule state ya Ohio, Dayton, tukawa na mikutano pia. Tukawa tumeenda Colorado Springs, tukawa na mikutano pia. Hatimaye tukawa tumekwenda Kansas, Wichita, tukawa na mkutano, na sasa tuko Boise, Idaho, tuna mkutano hapa pia, tumemaliza. Zamu inayofuata ni kwenu watu wa Arizona. Tutakuwa huko weekend hii siku ya 6 na siku ya Mungu. Na baada ya pale wiki inayofuata next week tutakuwa tunamalizia North Dakota. Tafadhali usikose, wewe ambao umekosa states zingine zibaki mbili, tukutane huko. Huko Chicago, huko wapi, tukutane huko North Dakota. Basi mbele yangu nao wazazi wawili hapa. Mungu amefanya muujiza kupata mtoto. Wameona siwezi kuondoka bila kutoa ushuhuda huo, ili wengine wasikie matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda. Mungu amefanya makubwa katikati yao, na wao watatueleza hapa Mungu amewafanyia nini mpaka kufikia hatua ya kusimama kuzungumza na nyinyi, ili wewe nawe usikie uweze kujua Mungu hakuna jambo linalomshinda. Tafadhali Mama Sarah, can you switch yourself?
Yes. Mimi naitiwa Imani Bonivingi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina ushuhuda kidogo naweza kuwaelezea. Mimi nilienda North Korea kumwona mchumba wangu, hiyo wakati alikuwa fiancé. Na wakati nilikuja huko nikamwambia si tunahitaji tupate mtoto. Lakini mimi nilikuwa na shida kimoja. Hiyo shida ilikuwa mimi nilikuwa na majiwa ya tumbo inaitwa ulcers in English. Sasa wakati mimi nikapata hard time kukua na ujauzito, ilichukua muda kabisa, sisi hatukusikilizana kwa unyumba kabisa. Tulikuwa tuna shida, hatusikilizane, tunaenda kwa daktari, daktari anatuambia kuna kansa kwenye unaweza kupata ujauzito na hawezi kuweza kupata ujauzito. Tukarudi nyumbani kabisa, ilituvunja moyo, tulikosa jinsi ya kukua na kuzani tutakuwa na mtoto. Alafu siku moja nilikuwa ninampigia mama simu, nikamwambia mama, kwa hivyo nimeona hatutakuwa na mtoto na nimeona hautakuwa na mtoto wangu kabisa kuwe mjukuu wako. Mama akaniambia wewe usilie, kwa sababu kuna mtumishi wa Mungu, mimi nitapenda uongee naye. Akaniambia usisema mingi mwanangu, na mtumishi wa Mungu tu napenda uongee naye. Na hakunielezea chochote, hiyo ilikuwa tu mambo amesema. Hapo akanipatia simu ya baba mtumishi, nikachukua hiyo namba hivyo hivyo mara moja nikampigia. Nikamuelezea shida yangu, akaniambia nimekusikia, usiseme mengi, tupige magoti tuombe Mungu. Mimi siku nilikuwa huko South Korea, cross Pacific Ocean. Yeye iko huko Africa, kwa Tanzania. Akaniombea, na maombi haikuwa hata very long, ilikuwa very short. Kuniombea ilipita wiki moja. Tukarudi kwa huyo daktari mwenyewe aliniambia nina kansa tumboni. Huyo daktari kuniona akaniambia ungali una hiyo ugonjwa. Hiyo wiki tukaenda kwa daktari mwingine.
Ule daktari kufika tu akanipima akaniambia una ujauzito. Sasa tukakuwa mume wangu na mimi tukasema really? Tukakuwa tumeshangaa. Unajua mimi niko nurse na najua hiyo process kwa mwanamke kuwa na ujauzito, najua na kama una hiyo majiwa ya tumbo ni ngumu sana kwa mwanamke kupata ujauzito, mimi najua. So mimi nikakuwa nasema really nina ujauzito, nilishangaa. Imepita mwezi miwili tukarudi kwa dokta. Tukaenda kwa ule dokta, ule dokta akaniambia acha niwafanyie ultrasound. Ultrasound ni pale kwenye unasikia sauti ya roho ya mtoto inapiga. Tukasikia roho ya mtoto wetu inapiga na tunamuona kwa ultrasound jinsi iko tumboni mwangu. Nikampigia mama nikasema, mama, unakumbuka ule mtumishi umeniambia ataniombea? Mama akasema ndio. Kamwambia leo mimi nina ujauzito. Mtu mwingine anaweza sema mimi niko nasema mchezo. Sio mchezo, kwa sababu mimi nina hiyo gift ndio mimi nambeba na mwezi 3 hivyo. Unaona? Wakati nilimwambia mama, mama akaniambia Bwana Yesu asifiwe. Nikasema amen. Mume wangu akaniambia mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu finally nitaitiwa baba. Sababu sisi hatukuamini kama tutakuwa na mtoto. Lakini baba ametuombea. Na nyinyi mwenyewe mnanisikia huko nje. Kama kweli una mahitaji, fanye nguvu yako yote umuone baba. Kama unataka uende kwenye ana kanisa, tafadhali sana kwenda huko.
Haleluya. Hebu niambie Imani.
Ndiyo.
Ulienda wewe umesomea ni nesi, umesoma kwa miaka mingapi?
Nimesoma kwa miaka 7.
Kwa miaka 7.
Ndiyo.
Good 7 years.
Ndiyo.
Sasa alikwambia daktari wa kwanza kwa sababu ya ubaguzi, akakwambia ulipoenda kupima akasema una kansa.
Akaniambia kwa sababu ya ubaguzi, akaniambia nina kansa. Na mara ya kwanza alikuwa amesha kuniambia hautazaa.
Okay.
Na mimi sio tu yeye, mimi nimejua alikuwa anafanya ubaguzi, lakini mwenyewe ilimuumiza sana ni mume wangu.
Okay.
Mimi hiyo ubaguzi haikuniumiza kwa sababu unajua kwa hiyo dunia mtu inabidi ukuwe na go. Na Mungu anasema angalia mbele, usiangalie nyuma.
Kwa hiyo maana alikuwa alivyoona umeolewa na huyu Mkorea, hakuwa anahitaji sana.
Ndiyo. Hakuwa anahitaji sana.
Kwa hiyo akakuwa amekuvunja moyo kwamba huwezi kuzaa.
Hata ametupatia dawa, nimeza hiyo dawa. Na mimi kwa sababu niko nasi nikaona hiyo dawa nikasema mimi siwezi weza kumeza hiyo dawa.
I see.
Juu nikimeza hiyo dawa, hiyo dawa itatoa mtoto.
I see. Kwa hiyo alitaka kabisa kuondoa upate miscarriage, mimba iharibike.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
I see.
So nikasema mimi nina mtumishi wa Mungu mwenyewe ni kama Elia mwenyewe Mungu alimtuma na ameniombea, na hiyo baraka ni Mungu ndio amenitumia.
Naam, asante sana Imani. Sikiliza mpendwa mtazamaji. Watu hao tumewaombea kwa jina la Yesu bila maji wala mafuta. Wamepokea muujiza wao pamoja na yale magumu ambayo wameyapitia, wakawa wana, hebu ukutuelezea kidogo mlivyokuwa mnagombana kukosekana mtoto ndani.
Tulikuwa tumegombana kwa kweli kusema mimi niliishi huko South Korea mara ya pili nilitravel wakati uliniombea, niliishi kwa mwezi 6. Na hiyo mwezi 6 tulikuwa hatusikilizani. Tulikuwa hatusikilizani. Mume wangu anaenda, hatarudi nyumba usiku. Na mimi nitakaa hapo najiuliza niko mbali kutoka nyumbani nitafanya nini? Hiyo yote kwa sababu yeye alikuwa tu anasema Mungu nitafanya nini? Mke mwenyewe nimempenda hatazaa.
Okay.
Sasa nitafanya nini?
Alikuwa amekata tamaa.
Ndio.
Akutegemea kwamba atapata mtoto. Kwa hiyo ugomvi ukawa ugomvi.
Ndio, ugomvi kakuwa ugomvi, hatusikilizani.
Hallelujah. Hallelujah.
Lakini ulituombea tu mara moja, sio hata mara mbili, mara moja tu.
Hallelujah. I see. Naam, sikiliza.
Na ikapita wiki moja
Akapata mtoto. Baada ya maombi tu ugomvi ule uliokuwepo ukaisha, amani ikarudi.
Ndio. Ndio.
Kwako unayenitazama kwa kupitia Robert TV, sikiliza muujiza wa mama huyo, amani imekuwepo katika wawili, pamoja na ubaguzi wa watu wa Korea kule, bado Mungu akapigana. Watu hao ni wapenzi, wanapendana, ni mke na mume, wako sawa sawa, wanamtumikia Bwana. Hii ni Idaho, ni Boise. Wamesema Bishop usiondoke mpaka tulete ushuhuda wetu, tuwaonyeshe watu jinsi Mungu anavyoweza kufanya mambo makubwa yasiyowezekana yawezekana. Is a God Is a God of impossibility. Baada ya hayo, kanisa letu la Kanani tunalenga muda mfupi tutakuwa na lugha ya kimataifa pia Kiingereza. Tutakuwa tuna translate kutoka Kiswahili tunaenda Kiingereza ili tuwafikie sasa wengine wasiofikiwa na lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kaa mkao wa kusikia hivi sasa, vipindi vitafata vizuri, utaona hilo jambo. Labda nirudi kwako Imani tena. Hebu tueleze, unaweza, can you repeat those things you told me in English?
Yes. Yes.
Now, please, please proceed.
So when I traveled to South Korea, and that time I was with my fiance, we were engaged, we were not married yet. And that time we wanted to have a baby. And when I went to South Korea, I told my fiance, I want us to have a baby, and he agreed with me. He said, yes, I also would like to have a child with you. However, that time I had ulcer. When a woman has ulcer, it is very hard for them to have a child. Ulcer is on your uterus. You cannot have a child. So when we went to a doctor, the first doctor told us she has stomach cancer, she cannot have a child, it will be impossible. That doctor also did a screening. However, there was a little bit of a discrimination on her part because she just kept focusing on one thing. My husband tried to explain to her, I don't think this is what you think. My husband paid her every amount of money he could. Nothing. He wasted every resource he could, nothing. The doctor kept giving us the same result. When I spoke to my mother, my mother told me, I heard your cry. Let me give you a pastor that you can speak to. That's all she said. She did not explain to me, this pastor does this and this. No, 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 no. She did not explain. She just said, I will give you a pastor that you speak with.
Okay.
When I spoke to him, the pastor that my mom recommended, he prayed for me. And when I say he prayed for me, it was a regular prayer, a normal prayer. That prayer did not take 30 minutes. It took 30 seconds. 1 week later, we went to see a doctor and I was pregnant. And this is coming from a woman who went to school for 7 years to become a nurse.
Wow. Wow. Let's see.
I know the process. I know what happens.
Yeah.
I know the illness.
Sure.
So when I say this, if you're out there, you want a blessing from God. You want to have a blessing, because I can say that because my blessing, I'm carrying my blessing today.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
And if you want the same blessing as me, you know what to do.
Hallelujah.
Go see him. He will pray for you. I was across the ocean in South Korea, not even in the US, in South Korea. I didn't need anointing oil, nothing, just a prayer. And if you are out there, you're listening to me, you will listen to my story, please go to his church, get a prayer, get a blessing from God. You will get the same blessing as me. Amen?
Hallelujah. Hallelujah.
Yes.
Thank you for your testimony.
Yes.
God has done so much to you, you can't tell it. You can't tell others.
It is very hard to tell, yes.
Yeah, it's very hard to tell.
Yeah.
Back to you. Your name?
Changyan.
Chaniel.
Yeah.
Can you tell the viewers a little bit what Jesus has done to you?
Yeah. What I told about it, I also really disappointed. She have the problem, and then we went to a doctor, and then she's saying we can't pregnant, and then we just still go to see a doctor, and then they just keep saying we can't pregnant, and then one day Imani told me she know one pastor at the Tanzania, and then he gonna pray for us, and then we can do everything. And then he pray for us, and then suddenly, yes,
You got a baby. Okay. Are you happy now? You are finally, you have a baby.
Yeah, I think it's a God of bless.
Hallelujah, hallelujah.
Yeah.
Anyway, asante sana watazamaji wangu kokote mliko. Hii ni channel ya Robert TV, kokote uliko, wa share na wengine wapate kusikia neno la Mungu. Kama wadada alivyokuwa na mume wake kwa ujasiri, wanayo furaha, ugomvi umekwisha kwa jina la Yesu tu. Kumbuka, hapana anointing oil, hapana chochote kile, ni kwa jina la Yesu. Na share na wengine pia, ili watu waweze kujua miujiza ya Yesu. Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure. Mwenye masikio na asikie. Kwa sasa niwatakie wakati mzuri. Bye bye. Can you say bye bye?
Bye bye.
Bye bye.
Amen. Ubarikiwe sana. Asante sana.
Yeah.
Ubarikiwe sana. Thank you very much.
Asante.
Amen. Amen. Bye bye.